Baada ya video ya Samia Bond versus UTTAMIS, nilipata mrejesho mkubwa sana kwa watu mbalimbali walikuwa wananiuliza, je, Samia Bond ina tofauti gani na Treasury Bond? Na video hii itaonyesha kati ya Samia Bond na Treasury Bond ipi ambayo inaweza kukupa pesa nyingi na matajiri hupendelea kutumia njia ipi. Kama upo kwenye hii video, please angalia mpaka mwisho, utajifunza mengi kuhusu hii video ya leo. Kama ilivyo kawaida, usichoke kutusupport. Kwa sasa tulivyo, tuna subscriber hawa hapa. Endelea kusupport tufike 1000 ndani ya mwezi huu. Naamini washindi. Kabla ya kuendelea video, pia washindi usichoke kusupport Washindi Mug pamoja na Washindi Tshirt ambao unaweza kupata kwa gharama nafuu. Washindi Mug inauzwa kwa 25,000 na Washindi Tshirt ni kwa shilingi 30,000. Kwa yeyote atahitaji, please awasiliane na sisi hapo WhatsApp ili tuweze kumpelekea oda yake. Kirudi katika video yetu ya leo, Samia Bond. Samia Bond kama nilivyoelezea video iliyopita, ni bondi ambayo ilianzishwa na benki ya CRDB PLC kwa dhumuni kuu kwa kuwezesha ujenzi wa miundombinu hapa Tanzania ikiwekeza chini ya TARURA. Kwa kifupi, Samia Bond kazi yake ilikuwa kuchangisha fedha kwa wanachama, kwa wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza au kwa ajili ya ujenzi ya miundombinu mbalimbali itayokuwa chini ya TARURA. Kwa hiyo Samia Bond imewekwa kwa ajili ya kuwapa nguvu TARURA ili kuweza kujenga miundombinu kama vile barabara, kama vile daraja na vitu vingine ambao TARURA katika uwezo wao wanaweza kukifanya. Kingine kuhusu Samia Bond, hii ni bond ambayo ina ukomo. Ukomo wake ni miaka 5, na ilifanywa hivyo kwa sababu imetoa kulingana na benki husika iko chini ya CRDB. Na pia katika hiyo miaka 5 watakuwa wanatoa gawio kila baada ya miezi 4, ambayo kwa Kiingereza tunasema quarterly basis, na riba yake ni 12%. So kwa kifupi, zile pesa ambazo wanakusanya CRDB wanahakikishia wawekezaji kwamba ukiweza kuwekeza kwenye CRDB Samia Bond utajihakikishia kupata gawio lako 12% kwa mwaka. Mfano, kama umeweka milioni 5, 12% kwa mwaka, hiyo ni sawasawa na 600,000, ambapo utaweza kulipa kila baada ya miezi 4. Utachukua hiyo 600,000 gawanya kwa miezi 4. Ni very simple kwa muda wa miaka 5. Unfortunately, kwa sasa CRDB Samia Bond washafunga dirisha yao. Walianza Novemba 2024 hadi ukomo wao ulipofika tarehe 17 Januari 2025. Kwa sasa wanafanya vetting kuhakikisha wale ambao wamewekeza mara kadhaa, kuhakikisha taarifa ziko sahihi, na itaanza kujiendesha au kuanza kurun Februari mwanzoni, na gawio la kwanza litatolewa ndani ya mwezi wa Mei. Hiyo ni ufupi kuhusu Samia Bond. Ukija upande wa pili, Treasury Bond, hizi ni bond ambazo ziko chini ya serikali kwa kupitia Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na mara nyingi hizi bond zinakuwa na ukomo tofauti kuanzia miaka 2 mpaka 25. Unaweza kukuta miaka 2, miaka 5, miaka 7, miaka 10, miaka 9, 15 mpaka 25. Sometimes unaweza kukuta zingine 20. Na kila muda unavyozidi kwenda juu, riba inazidi kuongezeka. Kwa hiyo riba ya miaka 2 itakuwa ndogo kuliko riba ya miaka 10, kwa sababu serikali wanachukua pesa yako wanakaa na muda mrefu. Kwa hiyo inabidi wewe kama mwekezaji unufaike kwa ile pesa ambayo watakaa nayo muda mrefu. Nitaonyeshea table hapo. Mara nyingi asilimia 5 mpaka 10 inakuwa range ya 13, 14. Asilimia miaka 15 mpaka 20 inaweza kuwa 14, 15, na 25 kwenda juu inaweza kuwa juu zaidi.
lakini inategemea na hali ya soko. Sometimes unaweza kukuta miaka 5 ina 10% au miaka 10 ina 12% kwa sababu soko linakuwa halipo vizuri, lakini kama soko liko vizuri, riba itazidi kuwa nzuri zaidi. So hii hapa bond, Treasury bond hii unawekeza kwa kupitia brokers mbalimbali. Kuna brokers mbalimbali hapa nchini ambao wewe lazima uwe na kima cha chini ya shilingi milioni 1, na hizi bonds huwa hutolewa kwa kupewa tangazo, zinatangazwa mara nyingi kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi zinatangazwa bondi mpya. So zikitangazwa, unapewa muda wa kuweka mnada. Ukishaweka mnada, unaruhusiwa kwenda kwa broker ili kuweza kununua hizo bond kwa urahisi, na mara nyingi kima cha chini inakuwaga ni milioni 1 bond hizo. Na kingine, hizi bonds zinakuwa chini ya serikali kama nilivyokuambia, zina regulated na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa risk ina very low risk compare na Samia bond ambayo iko risk iko low, lakini huwezi compare na Samia, huwezi compare na Tanzania Treasury Bonds au T bonds. Kwa upande mwingine, tukija swala la kodi, kodi katika Treasury bonds huwa zinakatwa. Ukiweza kupata bond zako unakuwa affected na kukatwa kodi compared na Samia bond, usually inakuwa ni tax free. So hapo umeona naturally. So ipi ni tofauti, ipi ni bora, ipi inaweza wewe kukupa matokeo mazuri? Tunaanza na kama ukihitaji hasara au risk, ipi ina risk bora? Tukianza na risk, Samia bond risk, bond kwa ujumla risk yake ni low, ila Samia bond risk ni low kwa namna gani? Risk yake ni kubwa kidogo compare na Treasury bonds za Tanzania bond, kwa sababu zina be backed up na taasisi binafsi. CRDB kama unavyojua ni taasisi binafsi ambayo ina trade publicly. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu CRDB haiendeshwi na serikali, inaendeshwa na wamiliki ambao wanajulikana kwa umma. Hiyo ni public owned company. So mara nyingi inaweza ikatokea market risk kama kuna masuala ya corona au vitu vingine ambayo hiyo hata ita affect bond za kawaida, lakini kitu cha msingi hapo tunakuja kwenye management. Je, kama kutakuwa hamna management nzuri za hizo bonds, proper management za hizo bonds za allocate katika miundombinu na hiyo miundombinu iweze kuleta riba kwa wawekezaji, inaweza kuleta shida kwa hizo bond. Lakini all in all, bonds kama bonds ziko low risk kwa sababu zina certainty ya kulipwa. Ukija katika Tanzania bond iko very low risk kwa sababu iko backed up na the central government under Bank of Tanzania. Kwa hiyo less likely kutokea serikali ishindwe kulipa wawekezaji au watu walioweka katika bond zao. Ndio maana inawekwa kuwa ni very low risk compared kwa Samia bond. Katika upande wa pili, je, kwa muda ipi bora? Samia bond muda wake ni mfupi na riba ni nzuri. Miaka 5 unapata riba 12% na unapewa kila quarterly. Lakini tukija kwa upande wa pili, Treasury bonds mara nyingi zinaanza miaka 2 mpaka 25. Kwa muda unavyozidi kuwa juu na riba inavyozidi kuongezeka. Inawezekana miaka 5 ya Treasury bonds inaweza kuwa 10%, na pia huwa wanatoa semi annually, wanatoa mara mbili kwa mwaka, yaani kuanzia mwezi wa kwanza unasubiria wa sita unapokea, wa sita mpaka wa 12 unapokea mwezi wa 12, ukitofautisha na Samia bond ambao unapokea mara nne, Unapokea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa nne, wa nne mpaka wa saba, wa saba mpaka wa 10, wa 10 mpaka 12. Kwa inategemea na jinsi itavyoanza na kuishi, lakini kwa mzunguko utapokea mara nne kwa mwaka, lakini katika Treasury bonds mara nyingi unapokea mara mbili kwa mwaka. So katika uwekezaji tuanze kwenye ya tatu, tunakuja katika affordability, yani jinsi ya kuweza kuhimili gharama ya uwekezaji. Samia Bond ulikuwa inaanza kwa uwekezaji wa shilingi 500,000 tu, lakini Treasury bonds mara nyingi zinaanza kwa shilingi milioni 1. So kama unavyoona Treasury bonds kidogo ziko expensive kuliko, ziko na gharama kuliko Samia Bond. Na katika kodi, Samia Bond iko tax free. Kwa sababu gani? Inawekwa kwenye miundombinu ya kusaidia jamii na kujenga ujenzi, na inakuwa iko backed up kwa private equity. Kwa sababu ile bond inatumika katika swala ya ujenzi inakuwa ni tax free. Lakini katika Treasury bonds kuna kodi kwa sababu kuna kitu kinachoitwa capital gains. Kodi ya bonds unazopokea wewe, kwa mfano unazopokea sasa hivi umenunua bond ya milioni 1, baada ya miaka 10 utakuwa unapata gawio hiyo hiyo milioni 1, lakini katika ile milioni 1 nao utakuta imeongezeka kidogo. So katika ile gain pale ni capital gain, kwa lazima kuwe na kodi, taxation. Kwa bond ina be affected na taxation, utakatwa kodi kwa ile marejesho utapewa bond. So kwa kumalizia hapo, bora ipi ni bora? Na kama umefika mpaka hapa, please subscribe hii channel, share hii video, like kwa watu wengi. Matajiri hupenda njia ipi kutumia kuwekeza? Kama wewe unahitaji pesa za haraka, basi Samia Bond ni nzuri. So matajiri wengi hupendelea kutumia Samia Bond kwa sababu ina riba nzuri na pia inatoa pesa mara nyingi kwa mwaka. Lakini kama unataka kutengeneza pesa kwa muda mrefu na ambayo ina riski ndogo zaidi kuliko CRDB, basi Treasury Bonds ni nzuri, itakupa uwezo wa kupata riba nzuri kwa muda mrefu na pia inakuhakikishia uwezekano wa kupata marejesho yako kwa sababu inakuwa backed up by the government, inakuwa imekontroliwa na serikali chini ya Benki Kuu ya Tanzania. So mpaka sasa hii video umesikiliza, ni vitu gani umejifunza? Je, kama una maswali, una maoni, usisite kuandika hapo chini, na pia kama una mtu yoyote anahitaji kupata elimu hii, please share hii video kwa watu uweze kujifunza zaidi. Watahitaji mawasiliano binafsi, napatikana WhatsApp 0752855067. Tunafanya consultation kwa wawekezaji wote kuhusu UTTAMIS, bonds, hisa kwa gharama nafuu. Tunafanya online na pia tunafanya meeting one on one. Kwa tuhitaji huduma yetu uwe free. Namba hapo naandika tena, nahitaji tena WhatsApp 0752855067 kubook appointment, na pia support merchandise yetu tuweze kukua, tuweze kutoa content nzuri. Support Washindi Mug inapatikana kwa 25,000 na pia support Washindi Tshirt inapatikana kwa 30,000. Asanteni sana kusikiliza hii video, tukutane katika video zijazo. Chao.